Anafanya vitu kupitiliza, nikasema kwenye mitaa.
Okay, safi, imekaa hivyo. Steve RnB, neno nongwa lina maana gani pande ambazo wewe unapatikana?
Ah, nongwa, unajua wakati mwingine tunatumiaga vijue nongwa. Yes, unajua watu wa mtaani nini na nini.
Yeah.
Ah, nongwa yani maana yake yani watu fulani yani ambao yani da. Yani nikizungumzia nongwa yani wewe yani uishi kusema sema yani una vitu fulani hivi yani.
Basi sawa. Sasa hii inakamilika hivi mwanangu. Nongwa ni maneno mengi yenye mlengo wa lawama.
Yeah.
Ushaelewa ile?
Kabisa.
Yaani maneno mengi yenye mlengo wa lawama. Yaani mtu anakuja kuambia kitu lakini yani kila ambalo anakupa wewe ni lawama tu. Wewe Steve wewe ngoma sijui kwa nini mimi nakuangalia tangu unakuja alafu video yani hivyo yani. Hizo tunaita nongwa.
Ndio.
Fresh imekamilika hivyo.
Nongwa yes.
Asante ambao mmechangia kupitia 0783 882266. Sote mwipi tusikize Nation Minute, baada ya hapo ni DJ session, afu tunaingia lisala pili. Asanteni wanetu ambao mnatusikiliza, tuko nanyi mpaka 8. Bwana amekazia hivyo brother mkubwa Steve RnB. Bana sasa kurudi pia kwenye kiwanda cha filamu iko, nafikiri watu wengi pia watakuwa wanafahamu kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Bana mwigizaji wa filamu Rose Alphonse maarufu kama Muna Love, si ndivyo Brave?
Yeah.
Nadhani pia unafahamu kile ambacho anakifanya bana.
Mm.
Bana sasa baada ya kusononeka mshikaji wangu kutokana na kile kifo cha mwanaye Patrick ambaye ameamua kumwenzi kwa kuandaa filamu Brave.
Yeah.
Unayo taarifa?
Yeah.
Bwana Patrick ambaye alikuwa maarufu katika mitandao ya kijamii kutokana na mavazi ya aina mbalimbali aliyokuwa anavaa, ambaye alifariki Julai 3 mwaka 2018 nchini Kenya alipokuwa akipatiwa matibabu ya maradhi ya miguu aliyoanza kuugua tangu mwaka 2016. Sasa katika uhai wake bana alifanyiwa operation 5 akiwa amelazwa taasisi ya mifupa Moi kabla hali haijabadilika tena na kupelekwa nchini Kenya kwa matibabu zaidi ambako alifikwa na umauti akiwepo huko. Bana Muna amenukuliwa akisema anajipanga kufanya usaili ili kumpata mtoto wa kiume atakayeigiza nafasi ya Patrick, alisema Muna Love. Pia alisema kwenye filamu hiyo kutakuwa na baadhi ya picha za marehemu mwanae alipokuwa hospitali kwenye chumba cha uangalizi maalum jijini Nairobi, Kenya. Pia alifafanua kuwa ataitumia filamu hiyo kueleza magumu aliyopitia hadi kufikia maamuzi ya kuokoka, maana namna alivyomuuguza mtoto wake kwa matumaini hadi amefikwa na mauti. Kuhusu pia shutuma kufanya mambo yasiyoendana na ulokole, Muna Love pia aliyewahi kuigiza kwenye filamu ya Born to Suffer, lakini pia Siri ya Mapenzi pamoja na ile Hukumu ya Tunu ambazo zilimweka fresh kwenye ramani ya filamu Nyumbani. Alisema pia ataendelea kupendeza na kumtukuza Mungu ili mradi tu hatoki kwenye kusudio lake. So wale ambao wanaamini kwamba labda muonekano wake unaweza kuwa ni moja kati ya sababu ambayo ishindwe kukamilisha imani zao kwamba ameokoka, amesema haipo hivyo. Hawa wanaosema na kuonyesha shaka na maisha yangu wanapaswa kuelewa kwamba imani yangu ni kubwa mno kuliko wanavyofikiria, na hata waliokuwa wanasubiri niishie njiani katika safari yangu ya wokovu watasubiri sana. Bana aliyesema hayo Muna Love mwenyewe ambaye ye kama yeye mshikaji wangu ana michoro mitano mwilini mwake, wanasemaga tattoo, si ndivyo eh?
Mm.
Sasa kuhusu ndoa pia akasema hahitaji ndoa wala mwanaume kwa sasa. Yeye anamtumikia Mungu kwa sababu hajamlipa kwa mema aliyomtendea. Sasa watu waendelee kusubiria moja kati ya filamu itakuja kuelezea maisha ya kijana ambaye tulimpoteza 2018, kijana Patrick, mtoto wa Muna Love, mtoto ambaye baada ya kifo chake pia story nyingi ziliibuka kutokea pande za wazazi, si ndivyo?
Yeah.
Kuanzia baba, mashangazi pia na mama mwenyewe. Lakini mwisho siku baada ya bidada kuingia kwenye wokovu akawa amezungumza mambo mengi. Pia nakumbuka Muna Love alishawahi kukaa kwenye headline kuhusiana na michongo mizima ya kubadilishana zile nguo na nini na madam ambaye anafanya fresh kwenye kiwanda hiko Wema Sepetu, ambaye kwa sasa naye pia ametengeneza muonekano mpya. Maswali pia yako mengi sana kwa washikaji ambao wanamtazama siku hizi. Yaani madam kama anaweka 18 vile Brave.
Sema kuna ile story ambayo imetrend, nimeona kuna nguo moja amevaa hivyo, sema nguo ni ya kwake ile. Ile nguo ile.
Wewe unahisi kwamba sio yake?
Suti ile. Ile. Sasa mimi sielewi, mimi nakuuliza wewe, maana hiyo ndo
Mimi nahisi ya kwake kwa sababu amevaa pia na ule ni mwili wake, ama kuna shida yoyote?
kuvaa sio tatizo.
Ila tatizo liko wapi?
Tatizo tunazungumzia nguo kubwa yani inamvaa yani.
Amna, zile si style siku hizi zimerudi hizo hivi mabwanga siku hizi ndo trend pia mpya town hiyo.
Kwamba
Sema nashangaa kwamba ile Steve Kalamodo pia wewe sema si kama tumechelewa, ila ndo mbanga ambazo zipo sasa hivi mjini.
nani?
Sema sio issue mwanangu. Kesi, hebu tuambie sasa mwenyewe tunapatikana vipi kwenye mitandao ya kijamii na plani za muziki ziko vipi, kwa sababu Amri the Business naye pia yuko hapa.
Kwenye Instagram napatikana kwa Case Flavour.
Okay?
Pia FB kwa maana ya Facebook napatikana pia kwa Case Flavour.
Lakini pia nipo WhatsApp ambayo ni 0677 54 35 66.
Imeisha hiyo mwanangu, imeisha hiyo. Imeisha hiyo, ambao tukucheki pia watamaliza hivyo. Sema mziki ambao uliufanya bwana wa mduara ni mziki ambao ulifanya vizuri sana kipindi ambacho unasimamia watu kutokea visiwani sana. Kama unakumbuka Akinato Records ambayo ilikuwa inaundwa na Muda Chris, bila kumsahau Big Brother Lili Gero, lakini pia moja kati ya mtu ambaye alikuwa anapiga sana vyombo kwenye muziki yao anaitwa Choro, ambaye alikuwa anapiga sana ganun. Lakini kama itoshi pia AT akafanya fresh sana na muziki huo pamoja na baadhi ya watu wengine ambao walikuwa wanafanya poa. Tuambie kwa upande wako, unadhani mduara ambao wewe labda umeplani kufanya ama ambao uliufanya wewe ulizingatia vile ambavyo walipita washikaji mwanzo? Maana nakumbuka miongoni mwa kazi ambazo zilifanya fresh, kazi kama samaki, kazi kama bata, ngoma ambazo zilifanya fresh sana kutokea kwao. Wewe umekuja na hiyo hapo ya kwako.
Ya kwa upande wangu simaanishi kwamba labda nataka mziki huu labda unifanikishie maisha, hapana.
Wewe plani yako ni muziki gani ya kufanikia maisha?
Lakini nafanya mziki kwa sababu naupenda mziki, na hivyo nimepanga kwamba nitakuwa nafanya miziki tofauti tu. Yeah.
Wewe unaamini muziki kitu gani ambacho labda kwenye muziki wewe ama muziki unaudai kitu gani wewe? Una haso za muda gani kwenye muziki? Kesi.
Of course sina miaka mingi sana kwenye game. Yeah, lakini kwa sababu kuna mambo fulani ambayo nilikuwa nayafanya hapo nyuma, kwa mfano labda maisha ya kila siku pia ukijumlisha pamoja na elimu na nini na nini. Kwa hiyo mziki naufanya kwa sasa hivi kwa sababu unaupenda mziki, lakini simaanishi kwamba labda nimeunda ngoma ambayo sasa hiyo ndio inipe mimi labda inibadilishie maisha au niwe na maisha fulani labda ya kistaa au ya kuwa tajiri, hapana. Na sitegemei, sina mawazo hayo kwenye project yangu ya mziki.
Kwa hiyo mwenetu, kwa hiyo muziki unajifurahisha tu manake.
Ya, ikitokea naweza
Subiri kwanza, subiri kwanza Kesi. Umesema utegemei mziki kukufanyia chochote kwenye maisha. Yaani hivyo, yani hujakaa na kuweka kia kwamba mziki unifanyie 1 2 3. Kwa maana hiyo mwenetu Kesi, manake wewe kwenye mziki kama vile unafanya for fun.
nafanya mziki kwa sababu naupenda. Sifanyi ili nipate pesa nyingi au niwe tajiri. Lakini ikitokea hiyo situation ya kuwa tajiri, basi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay. Basi sawa mwanangu, endelea kupenda mziki. Mimi naupenda mziki lakini siufanyi. Na siufanyi kwa sababu mziki ni biashara na biashara inahitaji uwekezaji. Kama hujawekeza manake ni changamoto pia. Kwa style ambayo unaifanya mziki Kesi, endelea kufanya ambavyo unafanya, lakini sikufichi utachukua muda sana kusogea. Yaani hata kama unafanya kwa sababu unaupenda, lakini inabidi utie nguvu mzee. Inabidi hiyo kazi ikae wafikie watu na vitu kama zile pale. Ushaamua kulifanya jambo lifanye babu in a serious way, kwa sababu you never know, labda usikute nafasi ambayo wewe upo kuna mtu anaipigania alafu wewe ndio umekaa mbele yake.
Ndio maana nipo kwako B Plus.
Basi limeisha mwanangu, asanteni sana. Alikuwa ni Case Flavour na mmesikia kile ambacho amejaribu kuzungumza kwenye mchongo mzima ambao unaendelea. Bana Steve we, hivi
Bwana nani?
ukiambiwa utoe sentensi moja tu, wewe si unafanya music, tupe sentensi moja kuhusu, yani tunga sentensi kuhusiana na kiwanda cha filamu Tanzania.
Yap. Kuhusu na kiwanda cha filamu Tanzania. Okay, sentence moja ya kusema mimi ni washauri tu.
Yeah.
Labda ni washauri kwa upande ninavyoona mimi. On my side, ninachokiona ni kwamba uhalisia upo. Kuna uhalisia fulani unakosekana especially kwa maisha yetu ya Kitanzania. Ndio maana mimi nawapa big up sana, nawapa big up sana wanaofanya comedy Bongo. Na mimi napenda kwa sababu kuna uhalisia fulani ambao upo kwenye comedy za Bongo na watu yani tunaona kuna uhalisia. Mimi nadhani wabongo wanahitaji sana uhalisia. Kuna vitu vingi vya kuongea vya huku, yani maisha yetu ambavyo vinahitaji yani kupewa, yani watu wanataka kuviona, umeelewa eh? Kuna maisha ambayo wabongo tunaishi tunahitaji kuviona. Mtu kama yeyote, actor yeyote anaweza akafanya akauchukua uhalisia. Na nadhani pia ni washauri pia muonekano. Unajua we are Africans au vipi bwana eh? Kwa wadada ambao wanafanya filamu nini, wawe natural kwa sababu when it comes to kwenye muonekano Uafrika una matter zaidi, na tunahitaji pia kufanya vitu kama hivyo, kwa sababu kuna characters zingine unakuta mtu hawezi kufanya kwa sababu yeye amejichubua sana and all that.
Mchongo mzima wa Nyundo una come up time hii hapa, lakini pia ambao unasikiza show kupitia 0783882266. Utaendelea kushare na sisi mwenyewe tujue kile ambacho kunacho. Na Brave pia Yuko na receipt kwenye ile pia tushare na Steve RnB na Amri the Business kwa sababu wote wapo studio.
Yes, hii inahusu sana wasanii nadhani na pia madirectors na nini. Nyundo wa Kiss Most Wanted kwa siku ya leo na sikiza show sasa hivi ni kwamba hivi ni kwa nini baadhi ya wasanii hawalipi ma video vixen ama ma video king ambao wanashiriki kwenye video zao?
Hilo swali linaulizwa mimi ama?
Mimi nafikiri pia wewe unaweza ukajibu kwa sababu wewe unafanya hii sanaa na wewe
Yeah.
Ah, okay. Let me say, ngoja niongee kitu kimoja. Unajua, mimi sitaki kuongelea kwa upande wa wasanii wenzangu ama kwa upande wa video vixen. What I'm saying ni kwamba wakati mwingine kwenye industry au vipi bwana, kuna mi nadhani kuna ni kama vile uvyosikia wasanii wanalalamika sana kuhusu mameneja and all that na nini. Umeona, ni kitu ambacho wakati mwingine kuna jinsi tu ya kutafuta jinsi ya kukifanya. Nadhani ma video vixen wanatakiwa wenyewe, unajua kuna time, to be honestly, yani kuna time unafanya kazi na mtu sawa, unataka video yako ipendeze, lakini kiukweli sio hata wao pia wanavyolalamika, wanatakiwa wawe katika eneo la kuweza kudeliver ile kitu vizuri. Yani unajua industry iko hivyo. Kwa mfano mziki, hata mziki pia umetokea huko. Kuna wakati mwingine watu walikuwa wanafanyaga show bure, umeona, kujitangaza and all that. Mi nadhani wanatakiwa tu wawe wafanye hiyo kama ni business kweli kweli, kwa sababu hata wao wenyewe pia kuna baadhi ya mistakes wanakuwa wanazifanya mpaka inafikia huko, kwa sababu unapokubaliana na mtu kufanya naye kazi, mwisho wa siku unaenda naye mpaka location, ina maana kuna makubaliano fulani mmefanya, na mpaka umeamua kufanya ile kazi mpaka umemaliza, wakati mwingine kuna makubaliano. Kwa hiyo it doesn't matter kwamba msanii amekuja kwa video vixen ameomba umfanyie video yake. Kuna video vixen wengine wakati mwingine wanapenda nyimbo, mtu anapenda nyimbo, ah, Steve, mimi nataka kufanya nyimbo hiyo pia, mbona hawaisemi? Lakini ni vitu ambavyo wakati mwingine vinatokea kwenye industry, mtu mwingine hawezi kujua wa nje, lakini sisi tunajua kwa sababu tunaelewa na tunajua jinsi gani ya kufanya nao kazi.
sawa Steve, lakini pia yeah, kwa upande wako umezungumza
Mimi nasemea kwa upande wangu, yeah, kwa upande wangu, lakini what I'm saying is video vixen kiukweli hiyo ni changamoto wanayo kwenye masuala malipo, lakini wao wenyewe wakae waangalie kazi na kazi, kwa sababu kuna wakati mwingine kuna kazi ambazo wanafanya zinawapa faida. Mimi nitoe mfano, for example, kiukweli mimi video ya Jambo Jambo mimi sijamlipa Sapna pesa, lakini Sapna ni video vixen alifanya kwenye ile ngoma na ilimpa mileage sana, kwa sababu ni msichana ambaye alifanya vizuri kwenye video na lakini ilimpa vitu vingi badala ya ile video. Na mimi huwezi amini, mimi Jambo Jambo hajanipa faida zaidi alivyompa Sapna faida. That I can say, yani ndio hivyo naweza nikasema. Kwa hiyo kuna wakati mwingine hata sisi tulikotokea tulikuwa tunafanya vitu wakati mwingine kwa ajili ya kufika sehemu. So unaona, naomba tu waangalie jinsi ya kuweza kufanya kazi. Kama kazi inaona mtu haimlipi, basi achane nayo afanye mambo mengine.
bana fresh pia na Steve amejaribu kutukumbushia kuhusiana na Jambo Jambo, kazi ambayo pia ilimtambulisha binti ambaye kwa sasa sokoni amekuwa na market kubwa sana. Namzungumzia Sapna Philos, mmoja kati ya wabeshi ambao wanafanya fresh nowadays, pia tofauti na Vixen pia anaigiza eh?
Yeah.
Na labda tuwekane sawa watu ambao mnasikiza show bana, wenyewe tukizungumzia video vixen hapa nazungumzia wale madada ambao wanacheza story kwenye video za wasanii wa Bongo Flavour. Imekaa hivyo eh? Yeah, imekaa sawa. Lakini kupitia 0783 882266, hebu nawe pia tuambie kutokea mtaani.
Yeah.
Unadhani kwa nini wasanii wengi wamekuwa wakikwepa kwepa kuwalipa hivi ma video vixen ama ma video king ambao wanashiriki kwenye video zao? Tumeona lawama nyingi pia, na juzi tu hapa limemkuta brother mkubwa Tonya Time, Tonya mbili. Na sio tu mara ya kwanza, lakini kama itoshi pia alikujaga hapa binti wa kuitwa Whitney na pia akapeleka shutuma kwa Chama pia, lakini pia kuna mabinti ambao walishakujaga akapeleka lawama kwa brother mkubwa Inspector Harun Babu.
Tali sana. Babu.
Sema tumekula ugali sasa mtaka mle nini lakini
Imani pia kidogo
kina Kigimane na yenyewe pia kwa kina Neo Mitego.
Babu ile ilikuwa roho mbaya, lakini
Kalisha ugali dagaa.
Kilo mbaya fulani hivi.
Sasa na kama itoshi bwana, juzi kati pia ikaja story nyingine kubwa kabisa ya brother mkubwa naye bwana. Unajua hizi zipogi sana mtaani. Ya ina muhusu Rich bwana, Rich bwana, ya of course ma project yake ya mwisho mwisho haya.
Yeah.
Watu wameitwa wameenda kambi mzee kujiandaa, dancing zile lieso, Tabata huko na nini, alafu misosi kisoda, mazoezi pipa.
Yeah.
Unajua zile yani mambo mengi yanazungumzwa, lakini kwa nini mwisho siku wanashindwa kufikia point ya kuwalipa?
Yeah.
Lakini pia nishaona palitokea misunderstanding kati ya binti moja inaitwa Hus Minaji pamoja na Young Dar es Salaam, na wenyewe pia tulipata hizo baada ya on set kabisa wakazinguana kwa sababu michongo hiyo hiyo tu ya pesa. Steve amezungumza vitu vingi sana kwamba
Yeah. Yeah, mimi nimejaribu kugusa kila, kwa sababu unajua kwenye hili tatizo mimi nakumbana nalo, kwa hiyo I know, najua wapi ni tatizo. Wakati mwingine makubaliano, unajua mwanzo wa makubaliano pale ndo inapotokea tatizo. Mnapokubaliana kufanya kazi, kuna mazingira ya kufanya kazi. Umefika location bana, nimalize mtonyo wangu tupige kazi. Unakuwa uko straight, utengenezi mazingira. Tatizo la dada zetu wanatengeneza mazingira, wakati mwingine unatengeneza mazingira ya wewe mtu kukuwekea kwamba hii kazi tunaweza tukafanya. Yeah, sasa ukishatengeneza mazingira kama hayo, hata kwenye kazi yako vyovyote vile utakavyotengeneza mazingira ya wewe kuwa serious, ndivyo mtu atakuwa serious na wewe. So mi nadhani hicho ni kitu ambacho wanatakiwa wakiangalie, lakini pia ni watu ambao sisi tunawahitaji sana na wao wanatakiwa walitambue hilo na tufanye kazi kwa pamoja.
bana fresh kabisa. Huyu anasema niite Baba Rashidi kutokea Pwani Mkuranga, anasema ni kwamba wasanii wengi wamekuwa wakiwachukulia poa sana hawa madada kwa sababu wenyewe pia si wanapenda kuuza nyago. Yakazungumza hivyo kwamba kwa sababu wanapenda kuuza sura, basi fresh njoni muziuze mpaka ziuzike.
Au vipi?
Anasema bana fresh, anasema noma sana, noma sana. Eti anauliza jamani, hivi Alikiba na mkeo amesharudiana bro? Hivi nani kwambia wameachana hawa watu? Sisi hatuna receipt ya story bana.
Tisha sasa.
Labda mtoto wa Ilala bwana, Amri anaweza akazungumza bwana. Haya mambo mengine mazito bwana haya.
No, siwezi kulizungumzia hilo mambo ya familia zaidi ya
Na mambo ya family.
mambo ya familia hayo.
Unaona?
Na mambo wakati jambo linafanyika ni bwana Amri, watu walipiga mnyawima humu.
Humu ilikuwa hatari mahali. Mimi mwenyewe nilienda na hotpot, nilirudi na kiasi kidogo cha chakula.
Nyumbani. Amri, wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanapambana sana kwenye Bongo Flava. Pia juzi kati nimeona kwenye page yako umeanza kuposti picha za madada ambao ni ma video vixen.
Right?
Yeah, nikaona hiyo kwenye page yako. Yeah, unadhani kwa nini baadhi ya wasanii wamekuwa na tabia ya kutokuwalipa hawa ama kutokuwaheshimu hawa kuhusiana na kile ambacho kimeendelea?
Ni baadhi ya madada tu ambao hawajitambui, ndio maana inatokea hivyo, lakini kama mtu anajitambua kwa kitu ambacho anakifanya, sidhani kama ingekuwa inajitokeza vitu kama hivyo, kwa sababu wasichana wengi wanapenda pia kudate na mastaa, ndio maana inatokea hali kama hizo hapo. Nadhani ni hivyo.
Okay. Kwa sometimes wenyewe wanapenda zile mambo.
Wengine wanapenda wenyewe, Amri, naomba nitokee kwenye video ya Steve, pia no, kuna mamodo jamani, kwani inakuaje? 1 2 3, yaani unamuona kabisa design fulani kama anajileta.
Oya, noma sana. Pia tuko na Ismaily bana the Genius, moja kati ya maninja ambao wana represent fresh kabisa visiwa vya Zanzibar. 98.9 pia in the building, na pia na mkwaju mpya town. Bana kwenye video ya Ismaily mpya bana kuna mabinti wengi sana mule ndani. Sasa hapa nazungumza jambo moja tu. Kwa nini asilimia kubwa ya mavideo vixen wengi wamekuwa na tabia ya kutokuwalipa mavideo vixen kwenye kazi zao?
Yani
Kwa nini wasanii wengi mmekuwa na tabia ya kutokuwalipa mavideo vixen ama mavideo king ambao wanashiriki kwenye video zenu?
sasa nafikiri kwa hao watu ambao hawawalipi ndio ilikuwa swali zuri sana.
Hapana, wewe tuambie, si washikaji zako na roll nao kila siku na mastori unasikia bana, wewe upo kwenye sanaa.
Tatizo watu wengi sana wanachukulia kawaida sana kwenye swala la vixens. Yaani wanachukulia kwamba wakishatoa tu ile ruhusa, sawa mimi nitakuwepo, basi ndio inakuwaga fursa yao pia ya kuwaumiza au kuwatesa kiupande mwingine. Kwa sababu pia kiupande wao wanawake pia wanachukuliaga hiyo ni kazi yao. Lakini baadhi ya wasanii wanachukulia kama ni casual tu, yani hawa sio wanataka tu kuuza sura tu bwana, waonekane kwenye video za mastaa, vitu kama hivyo. Lakini kiukweli kabisa wao wanajitafutia kipato chao cha kila siku, na sasa hivi kama unavyoona wanalalamika sana. Malalamiko yao ni kutaka kufahamika zaidi, kuwa kama kazi. Kwa sababu mwanzo walikuwa wanawake walikuwa wanauza sura tu kusema ukweli, lakini sasa hivi Wanahitaji pia iwe kama kazi kiupande wao. Kwa hiyo lakini kama watu ambao wanawaumiza sana kiupande huo, nafikiri wao waliangalie kiupande mwingine pia.
Okay. Safi bana. Smile, Zanzibar ni moja kati ya maeneo ambayo niseme kwamba watu wanaishi kwenye misingi ya dini sana, especially ya Kiislamu na vitu kama zile pale.
Naam. Yeah.
Na jamii kubwa ni ya watu hao. Yaani kule ugumu uko vipi kupata video vixen? Let's say labda kuna ngoma fulani kama ngoma yako mpya. Watu wanavaa zile nguo za kibichi bichi na vitu kama zile pale.
Yeah. Yeah.
Ugumu uko vipi kule kupata video vixen?
Kama wanavyosema ni sehemu kidogo imetawalia na dini sana, niseme hivyo, lakini ugumu unatokea kwa wazazi, kwa sababu watoto mara nyingi wanahitaji pia, na kama unavyojua Zanzibar kuna wanawake wazuri, tena wazuri kweli bro. Yaani ukisema uweke kwenye video, yani watoto wakali, yani kuanzia rangi mpaka sura, yani hivyo. Lakini wazazi pia hawaruhusu hayo maswala, bado hawajaamini kwamba mtoto wao akiingia huko maadili wanaona kama mtoto akiingia huko tayari ameshaharibika.
Adili.
Kwa hiyo nafikiri hilo ni jambo sio la kulazimisha sana, kwa sababu kutokana na sehemu yenyewe ilivyo. Lakini kiupande mwingine kwamba unakuta wanawake wengi sana wanatoka Zanzibar wanakuja huko. Nikiwaambia video vixens wengi sana nishakutana nao kwenye video zangu, naambia si Mzanzibari, naambia mimi kule siwezi kukaa bwana, nazuiwa. Kwa hiyo tunaona wanahitaji, lakini kutokana na maadili sehemu ilivyokuwepo nini vitu kama hivyo, kwa hiyo tunaona bora tuache tutafute wa nje zaidi.
Basi fresh bwana. Wewe pia ambaye unasikiza show ya Mwito, ambie kwa upande wako unadhani kwa nini baadhi ya wasanii wamekuwa na tabia kutokuwalipa ma video vixen ama ma video king ambao wanatokea kwenye video zao. Nasema mimi nadhani watu wengi wanachukulia poa kazi za watu. Hiyo ndio sababu kubwa sana. Naitwa John kutoka pande za Mbeya, fresh kabisa. Anasema brother, mabinti wengi wamekuwa na tabia ya kuonekana sana. Kwa hiyo watu wanaochukulia easy kwa sababu wenyewe ndio wanataka. Fresh kabisa. Anasema anaitwa Lista kutoka pande za Kibaha. Anasema huyo bro hapo amezungumza vizuri kabisa, kwa sababu wengine waga wanaomba wenyewe. Sasa mtu akiomba huwa anapewa, halipwi. Bwana alizungumza Amri, eh?
Yeah.
Sawa, imekaa hivyo fresh. Anasema mimi nadhani ni tabia tu ambayo wamejiwekea baadhi ya wasanii kuwachukulia madada zetu kama ni watu ambao rahisi sana, ndio sababu ambayo inachangia hata wao kutokuwalipa. Okay, fresh safi. Anasema ni aje studio nisome kama mazoea na mpanga, yuko pande za Hanet Chamwino Dodoma. Bwana kwa upande wake anasema ifike wakati mavideo queens na mavideo kings wawe na nini sasa hii? Nini sasa hii? Anasema wawe na management, lakini mikataba ya maandishi pia itasaidia waweze kuheshimika. Twende sawa mpaka tamati, fresh. Ukazungumza jambo moja kubwa, yani ifike time video vixen ama video kings wawe na management, yani ukimtaka unafika sehemu.
Yeah.
Lakini wapo baadhi ya watu wameshaanza kufanya hizi kalisa, anawa watu wanafanya pia.
Yeah,
Husminaji naye pia nayo familia hiyo.
ndo hicho ambacho nasema ni kwamba unajua ukijiweka kwenye kazi, unajiweka kwenye kazi.
Okay.
Umeona eh? Hata mtu mwenyewe pia anakuheshimu na anaweza akaheshimu pia kazi yako. So hicho cha msingi.
Basi fresh, lakini pia tumepiga story na watu bana kutokea mtaani. Labda tuwasikize kwa upande wao wanasemaje. Alafu Steve atakuja kumaliza huu mjadala pia na wewe ambaye unasikiza show kwa kodi yako moja tu ya 0783 882266. Pia asante kwa ambao unazidi kupita kwenye page yetu ya Instagram ambayo ni KISSFM Tanzania. Tutakuwa umetisha kinoma na kutoka mpaka 8 kamili za mchana. Hili ni risala pili pia saa 6 dakika 46. Tunapambana pambana kukamilisha mchongo mzima wa Nyundo, pia tuone mbanga zinakaaje. Sawa, fresh pia. Kwa hiyo kuna vingi vinaendelea, baki nasi, endelea kulinki na sisi kwa kodi yako moja tu 0783 882266. Tutakuwa umetisha sana. DJ Mad Join 1 and 2, Hanswell mmoja kati ya maninja ambao wanafanya mpango mzima unakaa fresh. Si ndivyo? Wanasemaga nini zile visual content, eh? Safi, imekamilika hivyo. Tusikize kwanza Nyundo kutoka kwa washikaji ambao wako mtaani, baada ya hapo mbanga nyingine zitaendelea.
Kiss Most Wanted.
Ya, kwa jina naitwa Mesha, kwa naitwa Mesha Amazing. Kwenye hili jambo la kwamba wasanii wanashindwa kuwalipa mavideo vixen na mavideo kings kwenye video zao, ni kwamba kuna sababu nyingi sana ambazo zinaweza kusababisha wasilipwe au wasiwalipe. Sababu ya kwanza ni kwamba kwa mfano msanii anakuwa ndo anaanza kutoka, yani ni underground, afu pia na video vixen ni underground. Mwisho wa siku unakuta msanii umetafuta hela, umeaswa na nini ili ufanye labda video na director mkubwa. Sasa ile inakuwa budget na nini, unakuta mtu ametumia hela nyingi. Kwa hiyo inabidi tu akae chini tu na video vixen aongee naye Kwamba ndugu yangu ndio hivyo, tunataka tutoke tutoboe, kwa hiyo utaonekana kwenye kideo pia nitakutangaza na pia ndaweza kupromote na mimi pia itakuwa imenisaidia.
Ya Kiss Most Wanted.
Hello, habari, naitwa Candy Diva, natokea Mbeya, ni mwanamuziki. Ya, ukizungumzia swala la mtu msanii kufanya video afu kuto kumlipa video king au video vixen, inategemea na cha kwanza na makubaliano yenu. Kama mliendana, kama maybe mimi ndo kwanza naanza mziki au na yeye ndo anataka kujulikana kama video vixen au video king, kulipana inakuwaga ni siku zote inakuwaga ni vigumu cause kila mtu anakuwa anatafuta, mimi natafuta kutoka, naye anatafuta kujulikana, so vitu kama hivyo. Na kitu cha pili inategemea na kama mtu ni msanii mkubwa afu anataka kufanya video na video vixen au video queen bila kuto kumlipa, wakati ni ana uwezo na anakuwa na kipato, yani ule uwezo wa kulipa video vixen au video queen, kinakuwa sio kitu kizuri kiukweli, kwa sababu unakuwa unamdisappoint yule mtu, anakuwa na yeye ni sehemu yake ya kazi. Uweze ukafanya wewe una pesa ya kumlipa afu ukamfanyia eti kuto kumlipa, inakuwa sio kitu kizuri.
Ya Kiss Most Wanted.
Sababu za kwamba mavideo vixen kwa nini huwa hawalipwi na mavideo kings na wasanii ni kwa sababu, na sababu ya kwanza inategemeana kwanza na uelewa wa msanii mwenyewe, anathaminije kitu cha mwenzake. Wasanii wengine kwa sababu wameshatoka, wanaona kama wakikuweka kwenye video yake naona kwa uko promoted, kwa hiyo wanaona hata wasipokulipa ni fresh. Lakini statement ya pili ni kwamba unaweza ukakuta msanii ndo anatoka na video vixen, kwa hiyo msanii bado anakuwa hana uwezo nini, kwa hiyo hawezi kumlipa video vixen au video king. Kwa hiyo ndo kitu ambacho kinapelekea kwamba washindwe kulipwa.
Ya Kiss Most Wanted.
Hello everybody, naitwa Lilian kutoka Morogoro 90.2. Kwenye swala la mavideo queen na mavideo king kuto kulipwa, mimi naweza nikasema ni kwa sababu ya inategemea na status ya mtu. Kama video queen utajiweka classic, utajiweka kijanja, utajiweka commercial, mtu akikuweka kwenye video yake ukapendeza, ukajiweka ni mpaka mtu mwenyewe akaridhika vizuri, mtu lazima anaweza akakulipa na anaweza akakulipa zaidi ya ambacho ulilipwa mtu analipwa mtu video vixen mwingine. Na vile vile inategemeana na mtu unayefanya kazi, msanii unayefanya naye kazi. Ma video vixen na ma video king wengi wanafanya kazi na watu ambao ni rafiki zao. Kwa hiyo obviously ukifanya kazi na rafiki ni kazi sana kukulipa.
Ya Kiss Most Wanted.
Kiss Most Wanted.
Bana, mitaa imesanuka hivyo kuhusiana na mchongo mzima pia wa Nyundo leo, na kila mtu amejaribu kuzungumza kile ambacho anahisi kwamba kwa upande wake imekaa sawa, lakini mwisho siku pia banga nzima zimekamilika. Lakini pia baadhi ya washikaji ambao wamezidi kulinki na sisi kupitia 0783882266 anasema Musa Gerard kutokea pande za Ugweto Shy Town anasema wawe na mikataba ya kisheria na management maalum itasaidia sana kuongeza thamani yao. Fresh kabisa. Anasema imekuwa ni kawaida sana kwa wasanii kwa sababu wanachukulia kwamba kila mtu ana wahitaji wao na sio wao kuwahitaji watu. Anaitwa Ali kutokea pande za Kigamboni, Dar es Salaam. Fresh imesomeka hivyo. Anasema wanangu, tuko pamoja hadi tamati. Pia sema kikweli, mimi naona madafada wenyewe waga wanapenda hizo pigo, that's why wanachukuliwa easy tu. Fresh imekaa hivyo pia. Anasema ifike time mamlaka husika itambue hiyo sekta kama ni sekta rasmi kabisa ya kujiingizia kipato. Mimi nadhani ikifikia huko itakuwa na thamani kubwa sana, maana unakuta binti hazungumziwi wala hapewi thamani yake mpaka afanye video chafu, utaona BASATA wanakuja mbele. Anaitwa Kings kutoka pande za Kibaha. Okay, fresh pia nimekuelewa juu ya kile ambacho amekimalizia hapo kati na imekaa sawa. Asanteni wote ambao pia mmezidi kuchangia kwa namba ya 0783882266 na wengi wametoa maoni yao na vitu kama zile pale. Sasa hebu tuikamilishe ama tuimalize hii vizuri kabisa. Steve, sentensi ya sekunde 30, nini kifanyike cha mwisho pamoja na brother mkubwa hapa Smile the Genius?
Okay. Nadhani kwanza kitu kikubwa ni kwamba mavideo vixen wanatakiwa kuelewa kwanza position yao kwenye video ni nini. Position yao kwenye video ni kupendezesha video, eh? Lakini the main character ni mwenye video, yani yeye anapendezesha video.
Ni kitu kizuri pia kutambua kwamba okay, kwamba mimi niko pale kwa ajili ya kupendezesha video, nipate mchongo wangu kama nilivyokubaliana na Steve au nilivyokubaliana na msanii yoyote, shughuli ishie pale.
Itakuwa imekamilika hivyo.
Yeah.
Ismaily mwanangu, sekunde chache nawe pia likamilishe hili kwa sababu nawe pia umefanya video ama video zako nyingi zina mabinti wengi sana ndani.
Mimi nafikiri kama kaka mkubwa amezungumza vizuri zaidi, kunyoosha maelezo zaidi, mimi ni nani tena. Lakini kikubwa nafikiri kama alivyoongea brother, watambue pia umuhimu wao katika video, na lakini pia wajue kwamba bila huyo ambaye msanii haiwezi kuwa video pia. Kwa hiyo watambue kwamba kuna umuhimu wetu katika video, tuna umuhimu wa kupendezesha video na vitu vingine. Kwa hiyo nafikiri ni hivyo tu, hatuna jingine.
Bwana basi fresh. Ismaily pia amekamilisha hivyo pamoja na Steve RnB. Nadhani pia mchongo umekamilika na lisala pili la Kiss Most Wanted design kama ndo linaelekea tamati. So time hii tunakwenda kufanya mchongo mmoja hivi, lakini tumsikie pia brother naye anakamilisha vipi Amri the Business kwenye hili hapa.
Mi nadhani kila kitu kiko sawa, lakini pia Amri the Business kama Amri the Business anakuja na foundation yake ya mamodels. Kuna model mpya ambaye anatakiwa ni msaini sasa hivi anaitwa Fari Ferrari, lakini pia kuna model anaitwa Sagarika, ni mdogo wangu na anasikiliza kipindi sasa hivi, so hivyo.
Kiss FM, Kiss FM, Kiss FM.
Yeah. Oh, oh. Usumize kichwa kwani mwambie na jirani yote anayotaka yako hapa. Na pia ongeza sauti radio utapata unachotaka bila shaka. Elimu, burudani, habari ndo nyumbani. Oh, ini yako. Kisi, Kisi, yeah. FM, Kiss FM, Kisi, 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 Radio, Kisi, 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 ah, yeah. Kisi FM, oh, Kisi, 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 hii ni yako.
BM Music.
Kiss FM. Kiss FM.
Mwisho kwenye mchongo mzima wa best release, ngoma yake Mimi Mars, kazi inaitwa X, kazi ambayo stories zimekuwa nyingi sana town, lakini mwenyewe amesema kwamba hajatumwa, ni idea yake tu mwenyewe. X nenda wasalimie wale vimada wabovu wanaweka bridge. Mziki una raha sana mshikaji wangu.
Yeah, kwenye ile best release ambayo umesikiliza ngoma mpya zilizotoka weekend hii hapa ni kwamba umesikiza ngoma ya Daxos Charlie akiwa na Dogo Janja pamoja na Young Lunya, ngoma inaitwa Woyo. Lakini pia Hamisa Mobetto akiwa na Whozu, ngoma inaitwa Sensema. Rayvanny pamoja na Maikun kutokea pande za Nigeria, ngoma inaitwa Give Me That. Lakini pia Meda, ngoma inaitwa For You. Ya mwisho ni Mimi Mars, ngoma inaitwa X. Mtaka kuisikiliza.
Fresh kabisa, kazi ambayo imekuja na story pia siku nyingi sana town kuhusiana kila ambacho kimeendelea. So kuna vingi sana ambavyo vipo mshikaji wetu ambao unasikiza show kupitia 0783882266. Asante ambao wewe ulituamini kuanzia saa 5 kamili za asubuhi. Sala mwisho ili hapa pia tunapambana pambana kuweza kukamilisha mchongo mzima kutokea hapa Dar es Salaam 98.9. Design kama kila kitu kimekwenda fresh na kuna ambacho kimeharibika. Na Mad Joy ni one ndio amezidi kutisha sana kuhakikisha kwamba oi wanangu leo tunaamka yenye fresh kabisa. Huyu anasema bwana, mimi naitwa Kasim kutoka Negero. Bwana wasanii waambieni wale mabinti mnaoshutigi nao wasitukalie sana utupu. Fresh wewe umeeleweka mwanangu, so issue. Metisha sana. Anasema ngoma zote kali, lakini pia okay sawa, kazungumza mchongo mzima wa best release. Bwana Bref ni mikwaju ambayo imeachiwa na haina siku nyingi sana, na of course kila mtu amejaribu kuzungumza chake. Hebu turudi kwenye hii kazi ya Mimi Mars, kazi ambayo Mimbo X, ambayo watu wanajaribu kuleta na story ambayo ilimkuta dada yake Vanessa akiwa na Juma Jux baada ya ile break up, na story nyingi zikawa zimeendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini mwenyewe amesema hajatumwa na mtu.
Watu wameconnect dots tu, yani hajatumwa na mtu.
Lakini ukisikia hii kazi sema nenda wasalimie vimada wabovu wanaweka bridge. Watu wanarudi moja kwa moja kwa Naika ambaye ni mpenzi mpya wa Juma Jux.
Anaweka bridge eh?
Ndio mimi najiuliza, ndio tunarudi kule alafu wanamwangalia Naika na bridge. Mimi sijapata picha za muonekano wake mpya, sijui amekaa vipi siku hizi, lakini nadhani watu wanaweza kawa na receipt zaidi.
Ana bridge.
Hana kabisa.
Hana bridge kabisa.
Safi. Lakini pia hivi Vanessa alishamfollow nini tena nani kama nani, I mean Saudi Kamikaze. Au ndo mazima?
Yeah, follow. Ndo mazima hiyo.
Yaani penzi limekuja kuhusisha hadi washikaji, si ndivyo? Leo hii shemeji yetu wana kwa Steve RnB ikitokea labda hivi hatuombei, labda imetokea hivi na vile, kwa anafuta hadi kina Amri the Business wote. Hataki kabisa ushanapa shanapa na washikaji.
Ndio hivyo.
Wewe pia unafanya hivyo Amri?
Eh?
Na wewe pia unaweza kufanya hivyo?
Ah, sasa ukiachana na mtu inabidi ile line yote uikate, au vipi bwana? Ukiachana na mtu unaachana naye mazima mazima. Unajua mapenzi sio kama dada yako au ndugu yako, au vipi bwana? Mapenzi mnakuwa mmeenda miles, kwa hiyo kuna vitu fulani lazima kama mnaachana mnaachana kabisa, yani hakuna tena urafiki, maana kuna urafiki, kuna kukumbushia humo, kuna nini. Kwa hiyo watu kamati ya roho mbaya hiyo.
Kamati ya roho mbaya. Mimi mwenyewe nimeblokiwa jana. Tayari mkubwa.
Mkubwa kablokiwa jana.
Mkubwa jana kachezea block bana.
Hatari sana.
Shemeji yangu fulani hivi.
Ismaily imekaaje kwako? Hivi unaweza uka unfollow washikaji ambao ni marafiki na mtu ambaye ulikuwa naye kwenye mahusiano afu mkaja mka break up?
Kiupande wangu haiko sawa hivyo, kwa sababu mwisho wa siku inanijengea vitu vingine, kwa kama mimi msanii, au sio? Kwa hiyo huenda wale shoga zake walikuwa mashabiki zangu na ndio maana wakawa karibu na mimi. Kwa hiyo siwezi kuwa block wale, kwa sababu mimi nawatumia kama kwenye kazi, kiupande wangu wa kazi nawatumia pia. Kama kwa mfano mimi pia nimeachia kazi yangu, ex wangu imetoka tu miezi miwili iliyopita. Kwa hiyo iliwafikia vizuri wao, wakamfikishia na huyo ex wangu. Kwa hiyo natumia vizuri na kwa njia nzuri ya kumfikishia mafanikio yangu huyo ex.
Ah bana, hivi ile kazi ilimfikia ex wako eh?
Of course imefikia.
Alikucheki.
Sana, ananitafuta sana sasa hivi.
Nini ambacho anakihitaji kwa sasa kutokea kwako?
Si aliona matarajio yake yale, dua zake hazikufanikiwa kwa sababu alikuwa ananiombea mabaya sana, alikuwa ananiombea kwamba nisifanikiwe nini, unajua watu afu mashoga zake sasa walikuwa wanamrecord voice nini, wananitumia kwamba huyu mtu anaongea hivi, anaongea hivi, lakini dua zake hazikufanikiwa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunasogea mbele zaidi, nimepata mtu muafaka kabisa. Kwa hiyo mambo yanaendelea tu.
Tunarudi mwanangu, tusikilize mchango mzima wa Face to Face. Pia tukija hapa story kibao zitaendelea pia, lakini tuko na Ismaily the Genius kutoka Zanzibar 98.9, pia brother mkubwa Steve RnB naye pia town na ngoma mpya kabisa. So cha kufanya temu ndio temu yao mwanetu, yale maswali yako, zile story zako vote ambavyo ulikuwa vimiss, temu yake ndio hii hapa. Stay tuned mwana, tuko naye mpaka 8 kamili za mchana.
Kula wida, kumbe yaliyo moyamo. Inama, inuka, angalia juu, fanya kama unakatika pole pole, chutama, inuka, binuka kwa juu, fanya kama unanita kwa kidole. Bailamos de la vida, da da da.
Secreto te amo, jicho kama umekula wida, kumbe yaliyo moyamo. Murika, murika, murika na tochi, murika, murika, mama, murika, murika na tochi, murika, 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 murika na tochi, murika, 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 murika na tochi, murika. Hey, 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 hey. Ah.
Kiss FM, Kiss FM, Kiss FM.
Ai, haka katoto katamtam, yani kushoto kulia ni bambam. Ai, mimi na yeye ni damdam zagarau. Ai, chakula chake
Kama shamsham, mpaka nataka kulia kwa hamham.
Ai, chakula chake kitamtam zagarau. Señorita, mamacita, despacito na kuita mamito. Bailamos de la vida, secreto te amo. Ajicho kama umekula wida, akumbe yaliyo moyamo. Inama, inuka, angalia juu, fanya kama unani.
Yes.
Katika pole pole,
Yeah.
Bana, kazi yake mshikaji wetu bana Ismaily the Genius, mzigo unaitwa Murika.
binuka kwa juu, fanya kama unanita kwa kidole.
Murika of course.
Sasa hii nafikiri tunamulika baada ya X.
Bailamos de la vida, da da da.
Tumeachana na X sasa hivi tunamurika.
Secreto te amo.
Safi, lakini wakati tunaisikiza hii kazi bwana, Steve amekuja kwenye sikio langu ananiuliza ndo kazi ya Ismaily hii.
Yeah.
Nikamwambia ndio, labda atie neno kidogo.
Of course itakuwa baraka nzuri sana.
Tua kidogo. Kubwa kanistua kidogo.
Ah, kazi nzuri.
Nimestuka kidogo.
Kazi nzuri, kazi nzuri sana, kazi nzuri
Sawa.
Nashukuru sana.
sana.
Bwana, sasa hii kaimbiwa binti ambaye amekuja baada ya ile ex.
Now ambaye tupo naye sasa hivi sasa ndo tumeangaza sehemu nyingine. Kwa hiyo amekuwa anamulika na anaangaza sehemu ambazo kulikuwa kuna kiza kiza. Kwa hiyo nao tuko na mtu mwingine ambaye anamulika vizuri kabisa na maisha yanakwenda vizuri kabisa.
Na maisha yanakwenda fresh kabisa. Kuna kitu ambacho tulikuwa tunazungumza mwanzo hapo kuhusiana na ex wako. Unajua mwanzo tulihisi labda ni idea, lakini kumbe kuna ukweli kwenye ile story.
Yeah. Of course, mimi nyimbo zangu zote au idea zangu zote ambazo mimi nafanya, kwanza kabisa naongea na nafsi yangu kwanza.
Kama sharubu napenda, na kila nikipenda napenda, na kila hayawani nikipenda, na sisitizi napenda.
Kitu ambacho kama kitanigusa mimi kwenye nafsi yangu au maisha yangu ndo nakiangalia sasa na watu wengine vipi kinawagusa, ndo nakifikisha kwa watu wengine. Siwezi kutoa kitu labda kinanigusa mimi peke yangu tu. Nitatoa kitu ambacho kinanigusa mimi pamoja na watu wengine, naweza nikakifanya vizuri zaidi au nikakisimamia vizuri kwa sababu nitakuwa na hisia nacho.
Bailamos de la vida, secreto te amo, umekula wida, kumbe aliyomo yamo.
Kwa hiyo nafikiri hata ex wangu pia ni kitu ambacho kimenitokea, nikaona yes, hichi nafikiri hata kwa watu wengine pia kinawatokea, naweza nikakiweka hadharani na watu wakakijua vizuri zaidi.
Bailamos de la vida, da da da, secreto te amo, jicho kama umekula wida, kumbe aliyomo yamo. Inama, inuka, angalia juu, fanya kama unakatika pole pole, chutama, inuka, inuka kwa juu, fanya kama unanita kwa kidole.
Bana, basi fresh pia wewe ambao unasikiliza show kupitia 0783882266 na pia unaweza kuipimia kazi yake Ismaily the Genius, mzigo unaitwa Mulika. Sijajua audio kaifanya nani?
Of course ni producer mgeni kabisa kutokea Zanzibar, ni producer mpya kabisa kutokea Zanzibar, anaitwa Chidi Master.
Bailamos de la vida, da da da, secreto te amo, jicho kama umekula wida, aliyomo
Kwa hiyo ni
Studio zipi pale Zanzibar?
yamo.
Studio Serious Music, ni studio yetu kabisa, nyumbani kabisa, ni studio yetu wenyewe kabisa, ipo Zanzibar na producer pia yupo Zanzibar.
Nyumbani kwa hiyo.
Kwa hiyo anafanya mziki mzuri, nikaona yes, tunaweza tukafanya kitu kutokea Zanzibar. Producer akatokea nyumbani Zanzibar, studio ikawa huko huko nyumbani Zanzibar na msanii kutokea Zanzibar, lakini tukafikisha mziki mzuri huku pia.
Basi fresh mwanangu, hiyo ndio Mulika yake mshikaji wetu Ismaily the Genius pia kutokea hapa Kiss Most Wanted. Kazi ndio hiyo vile ambavyo umesikia, na kuna vicheko fulani humu ndani. Hebu enjoy sekunde chache kwanza kabla kuleta mzigo wake mpya brother mkubwa Steve RnB.
Ai, akakatoto katamtam, yani kushoto kulia ni bambam. Ai, mimi na yeye ni damdam zagarau.
Kiss FM, Kiss FM, Kiss FM.
Ai, kananipaga mashamsham mpaka nataka kulia kwa hamham. Ai, chakula chake kitamtam zagarau. Señorita, mamacita, despacito nakuita mamito. Bailamos de la vida, secreto te amo. Jicho kama umekula wida, kumbe aliyomo yamo. Inama, inuka, angalia juu, fanya kama unakatika pole pole. Chutama, inuka, binuka kwa juu, fanya kama unanita kwa kidole.
Kiss Most
Bailamos de la vida, da da da.
Kiss Most Wanted.
Na na na, yeah yeah.
Smart music.
For your love, for your love.
Genie X66.
Nilitamani nikupe kila kitu baby, kila for your na na na,
Kiss FM, Kiss FM, Kiss FM.
Smart music.
yeah yeah. For your love, for your love.
Genie X66.
Nilitamani nikupe kila kitu baby, kile ulichopenda, nawe unipe lile tabasamu zuri lenye furaha.
Kiss FM, Kiss FM, Kiss FM.
Baby mnyalai, navyopanga ninakung'aa kama butterfly. Baby mnyalai, I ni wewe tu. Shawty you the best, najiona juu you too mabu, mchana usiku juu ya mawingu naelea juu kwa juu. You know I love you, I can't see wewe tu, nisilale wewe tu. You are the best baby, yeah, yeah.
Kiss FM, Kiss FM, Kiss FM.
Sifanye nijute kwa penzi lako girl, moyo wangu nguse unavyokwenda mbio, gusa moyo wangu unavyokwenda mbio, jinsi gani navyokupenda, gusa moyo wangu unavyokwenda mbio, unavyokwenda mbio.
Yes, rhythm, rhythm, rhythm.
Kama misut basi wendo tie, furaha kuwa nawe mom. Now leave your line kama my night. Utachofanya baby it's alright, oh baby it's alright.
Mimi nawe mpaka mwisho wa safari. See baby, it's alright, it's alright. Ni wewe tu, shawty you the best, najiona juu you mchana usiku, juu ya mawingu naelea juu kwa juu.
Kiss FM, Kiss FM, Kiss FM.
You know I love you, hata wewe tu, nisilale wewe tu, you are the best baby.
Hey. Baby, come my heart and desire.
Usifanye nijute kwa penzi lako girl, moyo wangu nguse unavyokwenda mbio, gusa moyo wangu unavyokwenda mbio, jinsi gani navyokupenda, gusa moyo wangu unavyokwenda mbio, unavyokwenda mbio, gusa moyo wangu
Yes. Yes.
Yeah.
unavyokwenda mbio.
Namna hiyo obvious.
Bana fresh kazi yake brother mkubwa Steve RnB, bonge moja la dude pia mzigo unaitwa Gusa. Pia tukamilishe sentensi nzima ya mapenzi na leo siku fresh kabisa Jumamosi Oktoba 12 mwaka 2019.
Yeah.
Pia karibuni tena kama ndo kwanza umelinki na sisi mshikaji wetu kutokea Dar es Salaam 98.9 mikwaju miwili for the first time. Pia kazi yake Ismaily the Genius Murika, pia kazi yake brother mkubwa Steve, ngoma inaitwa Gusa bro, ili dude
Yeah. Unajua as kama unajua hii ni ngoma ambayo imetoka mpaka tangia tumefanya interview kama mwezi uliopita, kwambia sasa hivi tunafanya back to back, tunadondosha ngoma. So hii ni ngoma ambayo Gusa inaitwa Gusa, amefanya producer mmoja anaitwa Genius Genie.
Genius Genie.
Genius Genie, yeah. Genius ni producer ambaye nimefanya naye ngoma nyingi, lakini nimefanya naye project hii. Hii ni project ipo kwenye EP ya ngoma 5 ambayo inaitwa My Love Life Rhythm. Kwa hiyo ziko ngoma 5 kwenye EP moja. Tumeachia ngoma ya kwanza kwenye hiyo EP ambayo ni Nafasi Nyingine, kama umeweza kusikia Nafasi Nyingine. Kwa hiyo ya pili ni Gusa na zingine zitafuata kwa ajili ya kuwepo kwenye hiyo EP moja ya ngoma 5 ya Steve RnB. Yeah.
Bana, vile ambavyo washikaji wangu wamekuwa wakielewa na kusupport kile ambacho nakifanya, lakini kutokea 255 Steve humu unakaa sana kwenye muziki namna hii, yani hilo halipingiki yani. Waga sometimes unachepuka kuonyesha kwamba ni kiasi gani umekuwa, of course unafanya vizuri, lakini humu unafanya vizuri sana yani.
Okay, nashukuru sana. Yeah. Nashukuru na nadhani hilo nimeliona and that's why nafanya. Mashabiki wengi walitoa suggestion kwenye mtandao, bwana Steve, unajua tunataka kitu kama Jambo Jambo and all that. Kwa hiyo nikaona okay, mimi nitakidhi hiyo haja. Kwa hiyo nimekuja na EP ya ngoma 5 ambayo hizo ngoma zitapatikana kwenye EP yangu. Yeah.
Bwana basi fresh kabisa. Wewe ambaye unasikiza show kutokea mtaani kwa kodi ya 0783882266 unaweza kushare kitu na brother mkubwa Steve RnB, lakini pia Smile the Genius na vitu kama zile pale. Smile, umesikia kazi ya brother eh? Hebu wewe kama wewe, hebu izungumzie hii kazi kwa maono yako ambayo umeona wewe pia kama moja kati ya wasanii ambao wanafanya fresh.
Yes. Mi nafikiri kati ya watu ambao walikuwa wanatarajia kupata kitu kama hichi au ladha kama hii kwa mara nyingine tena kwa brother, ni mimi ni mmoja wapo pia. Nisiseme uongo, kati ya wasanii lakini ni mashabiki wake, mimi nilikuwepo kwa sababu nilikuwa nafuatilia pia mziki wake long time, tokea sijafanya hata wimbo wangu hata mmoja.
Nashukuru sana, nashukuru sana. Asante sana, asante sana.
Nilikuwa nafuatilia pia, nilikuwa naiga nyimbo zake.
Nashukuru bro. Bless.
Kwa hiyo nimeona kabisa ni faraja kubwa sana leo kuwepo hapa pamoja na brother, lakini pia katika lile ombi langu ambalo nilikuwa nalitarajia ndani ya moyo wangu limetokea wakati mimi nipo hapa.
Yeah.
Kwa hiyo ni wimbo mkubwa sana na ni mziki ambao kiukweli anastahili kuitwa ndo mfalme sasa wa huo mziki, kwa sababu na yeye mwenyewe anajua kama yeye ndo mfalme.
Thanks bro. Nashukuru sana. Yeah, nashukuru.
Lakini kikubwa zaidi sisi tunashukuru kwa mziki mzuri tukiwa kama mashabiki.
Nashukuru, nashukuru bro. Asante sana. This is blessing. Unajua this is blessing.
Of course.
Mimi ngoja niseme kitu kimoja.
Yeah.
Unajua mziki unatukutanisha, unatufanya tunakuwa watu wengine, lakini cha muhimu ni love, au vipi?
Yeah.
Yani let's love one another and Tusherekee.
Kweli.
Mziki unatukutanisha, unatufanya tuna enjoy, au sio?
Of course.
Kwa hiyo tunapokutana kama hivi na tunafanya kazi kama hivi, kwa hiyo love, tunaelezea vitu vingi moyoni, tunafunguka, tunafanya vitu vingi, yeah.
Kweli kabisa. Brother, lakini unatakiwa ufike Zanzibar bwana. Unatakiwa ufike Zanzibar, najua muda mrefu sana.
By the way, Zanzibar, Zanzibar, Zanzibar nitakuwepo wiki ijayo, so I'll be there.
Of course, basi hii ni faraja.
Safi. Sasa basi kingine ni kwamba kwa sababu mmeonyesha mna kitu nyinyi wawili. Yani unajua ile yani Smile ameongea real kile ambacho kipo, lakini pia brother ameonyesha vile ambavyo mmeappreciate kile ambacho amekizungumza mdogo
Yeah.
Of course.
wako Smile.
Yeah.
Na pia kazi yake ulisikiza mwanzo kabisa.
Yeah, of course, yeah, of course.
Any comment kwanza?
Mimi naweza kusema kitu kimoja. Kwa wasanii wanaotoka Zenji, mi nadhani wewe unatakiwa ujue kwamba nafasi yako uwe mmojawapo kati ya wasanii ambao wanasimamisha Zenji. Mimi nataka nikupe challenge ya kitu kimoja kwamba unajua Zenji ni sehemu ambayo wasanii wengi wanaenda kwenda kupiga hela.
Yeah. Of course.
Na najua kuna mashabiki wengi huko pande za Zenji, lakini sasa hivi Zenji inatakiwa ipate mtu wa kuisimamisha, yani unajua kuna mabro kama wakina wale wakina nani, wakina White nani, I don't know,
Yeah. Yeah. Very, very black najua.
Lil Gero ya Berry Black.
Black na nini, walikuwa wanaisimamisha Zenji, na Zenji ilikuwa inaonekana kweli kuna wasanii fulani.
Vizuri sana. Yeah.
So take your time, wewe fanya vile ambavyo unaweza kufanya nafasi yako ili Zenji kutambue kwamba bwana kuna mtu ambaye anatutambulisha.
Yeah.
Hicho ndio kitu cha msingi.
Of course.
Yeah.
Asante sana, na nafikiri nitachukua wazo lako na nitalifanyia kazi na naendelea kulifanyia kazi. Kama unavyoona tunatoka nyumbani tunakuja kutambulisha mziki, lakini bado tuna present nyumbani zaidi.
Yeah. Kabisa. Na mimi yani karibu anytime kwa kufanya kazi kwa anytime,
Asante sana bro.
Tufanye kitu kimoja wanangu.
leta kazi nzuri, tufanye, tuweke mezani, tuweke kazi,
Bahati nzuri Amri the business ni brother.
Usikia Steve pamoja na Smile.
yeah, kitu kama hicho.
Sisi bana, moja kati ya falsafa yetu ambayo tunayo ni kuhakikisha kwamba kitu kama kutana watu ambao wana chemistry na kuna uwezekano wa kufanyika jambo, sisi tunaomba
Yeah.
Linafanyika.
Kiss Most Wanted ama Kiss FM iwe moja kati ya sababu.
Of course.
Haina shida.
Tunaomba siku moja wenetu,
Imeisha hiyo.
Kweli.
siku ambayo haina jina,
Yeah.
Yeah.
mtuletee mzigo ambao either
Usijali.
Promise.
Smile x Steve ama Steve x
Yeah.
R&B.
Smile ama Smile featuring Steve
Yeah.
Steve
ama
Of course.
R&B.
Steve featuring
Okay.
Yeah.
Smile.
Imeisha hiyo.
Hiyo imekamilika.
Yani mimi hiyo imeisha kwa sababu cha msingi ni mziki mzuri.
Bwana. Imeisha.
Me I believe hata leo kwa mtu yote ananisikiliza, kama ni mimi napata comment nyingi za kufanya kazi na watu wengi.
Of course.
Lakini cha kwanza huwezi amini, mtu anaweza kafikiria kama vile unaweza ukamwambia mambo mengi sana, lakini cha kwanza ni mziki mzuri.
Yeah, of course.
Hakuna kitu kizuri ambacho kinaweza kikampa mtu hamasa, moyo wa kufanya kazi kama kufanya ngoma kali.
Yeah. Moyo wa kufanya kitu na yes, yeah.
Unajua yani ukiniletea mimi ngoma kali na kwa katika position ya kuweza kusema da, bwana jamaa kwanza kaniheshimu kwa sababu kaona kwamba mimi hichi kitu kizuri naweza nikakifanya.
Yeah. Yes. Of course.
So iko hivyo ya.
Yeah, kweli kweli. Inshallah, nafikiri hata mimi upande wangu mimi nimefarijika sana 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 kwa, na nafikiri itakuwa ni njia yangu kubwa sana, na mimi pia nitakuwa nimepiga hatua kufanya kazi na brother, na nafikiri Wazanzibari na Watanzania wategemee kitu kikubwa sana sana, kikubwa sana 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 sana, sio kidogo kabisa.
Yeah. Wazanzibari na Watanzania wategemea kitu kikubwa sana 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 kutoka kwako.
Yeah.
Basi fresh vile ambavyo mlisema wenyewe mwanzo kwamba imeisha hiyo.
Yeah, imeisha hiyo.
Yeah, hiyo imeisha, hiyo imeisha.
Basi sawa. Anasema bwana shavu sana brother Steve RnB bwana, ngoma yako nimekubali. Kina mwanaume anaitwa Robert Mwana Ndeje ama Mfipa Boy wa Kinondoni Four Ways hapa fresh mwanetu.
Bana, nashukuru sana.
Yeah, ni mtaa mmoja tu kutoka hapo umetisha. Sasa sisi tuko hapa Biafra mzee mwenzetu Tiba Ijuka.
Yeah.
Anasema Filipo Kasamwa kutoka Buchosa anasema dai bana, hii ngoma mbona kama ngoma ya Kifilipino. Kakaza sana jamaa. Anazungumzia kazi yako.
Okay, Kilatin, kuna Kilatin ndani yake, kuna Zenji Flavour, kuna Bongo Flavour, kuna Arabic kidogo, kuna taarabu ambayo watu wamesikia pale kwenye kicheko.
Yeah.
Kwa hiyo
Yeah.
Okay.
nimechanganya mziki tofauti tofauti.
Safi sana.
Anasema bonge moja la songe bana, kwa Steve RnB bana, mziki mzuri. So tuna enjoy kinoma noma. Edson kutoka pande za Kashai Bukoba bana, show limebamba kinoma, mmetisha sana mjengoni Bresi. Anasema kazi nzuri brother Steve, niite Sir Kevin pande za Dodoma City Mpwapwa. Safi kabisa. Anasema oi, Zanzibar kama iko kimya kwenye mziki, lakini huyu mshikaji kama atakuja hivi nadhani itarudi zama za kina Two Berries.
Inshallah.
Mimi niite Mama Anita kutoka Kigamboni, Dar es Salaam.
Inshallah ndo tunapambania kuwa juu zaidi ya vile.
Na ndio hicho
Au sivyo?
Yeah, itakuwa kubwa zaidi ya vile.
ambacho hata mimi nimekiongea, yani fanya hivyo.
Yeah. Inshallah tutafanya hivyo.
Safi kabisa. Steve we, tuambie mzee, siku hizi kama safari za nje zimesimama kidogo hivi.
Yeah. Okay, nadhani sio tu kusimama, niseme tu kwamba sasa hivi Nimeshukuru nimepata muda wa kuwepo nyumbani kwa muda mrefu na kuweza kufanya kazi zangu, especially kazi zangu, kwa sababu unajua ukiwa msanii, ukiwa mwanamuziki unapata kazi zako zinatakiwa zifike kwa wakati, na unajua changamoto kubwa ndo hiyo ambayo unajua ukiwa mbali na nyumbani na jinsi ya kuwafikia kama hivi tunafanya ma interview kama hivi, watu wanatuona live, tunaachia mangoma nini, watu wanakuwa wanajua kwamba kuna kitu fulani kinaendelea. So nadhani hiyo ni changamoto kubwa, na ndio maana Steve RnB yuko hapa leo kwa ajili ya kuachia ngoma na ngoma na ngoma na ngoma zinakuja. So wakae tayari tu kwa ngoma nyingi kama nilivyosema, hii EP na ngoma 5 na zinakuja zote. Kuna ngoma kama Sikio la Kufa inakuja, nadhani video itakuja wiki ijayo, itakuwa iko tayari. So yeah, wa enjoy muziki mzuri.
Fresh kabisa.
Yeah.
Unapenda kumpa nani chupa?
Chupa hii chupa baba tayari imesha nanio, lakini I will announce very soon kwa sababu unajua utanigombanisha na watu fulani hivi.
Lakini vipi mundani video vixen kalipwa?
Yeah, of course everything is okay. Alafu mimi bro, believe me, unajua mimi leo mpaka leo ndo nimekuchana, nimekwambia mimi Sapna sijamlipa.
Kimeenda fresh, eh? Yeah.
Nasema ukweli kwa sababu gani? Sapna, I met Sapna katika mazingira ambayo yeye mwenyewe she was ready. Umeelewa eh? And she made, yani tumekutana katika mazingira ambayo yeye alikuwa yuko tayari kufanya ile kazi.
Ebu tuanzie hapo kwenye jambo jambo, yani vipi ilikuwa ukawa umemeet na Sapna Philos na kutokea kwenye ile kazi, na ilikuwa vipi labda, na kama sio Sapna, plani zako zilikuwa nani kipindi hiki?
Okay. Unajua Jambo Jambo ni ngoma ambayo mimi nilikuwa nataka ni, unajua Jambo Jambo ni rhythm, eh? It's a rhythm moja ya Jamaica. Kwa hiyo nilifanya kama feeling. I was in a studio nikafikiria ngoja nifanye kitu fulani au vipi? But nilipofanya ile ngoma nilikuwa karibia kusafiri naenda nje. Nilifanya na nia yangu nilikuwa nataka niiachie kama vile flavor feeling, yani watu waone kwamba Steve anaweza akafanya kitu fulani. Na mimi nilikuwa nataka niachie audio tu hivyo. So I met, nikakutana na mshikaji anaitwa Jerry Mushala. Siku moja niko Kinondoni naenda kwa Say Record.
Utakumbuka na director wa ile kazi
Yes, nikakutana naye njiani akaniita akaniambia, da Steve bwana, mimi naitwa Jerry Mushala and all that nini, nimefurahi kukuona, lakini mimi nataka nifanye kazi na wewe. Umeona eh? Kuna kazi, kuna video mimi nataka nikupe tufanye kitu, unaona eh? Please, kwa sababu mimi ndo naanza na nini na vitu kama hivyo, mimi nataka nikupe kazi, unipe kazi ili tufanye. Nikamwambia fresh. But nikaifikiria ni ngoma ya Jambo Jambo, nikamwambia hii vipi, unaisikiaje? Akaipenda sana. Na idea yeye Jerry Mushala alikuwa anamsimamia Sapna, alikuwa ni kama vile ni modo, yani Sapna alikuwa ni chini ya Jerry Mushala.
yuko chini ya Jerry Mushara.
Kwa hiyo mimi Jerry Mushala alinionyesha video zake kama 5, na hizo kati ya hizo video 5, video 4 alikuwa yuko Sapna zote. Lakini mimi nikamwambia, unajua nikwambie, ninavyomuona huyu dada, yaani huyu dada kwenye video zako anafanya vizuri sana, lakini nadhani hajapata video nzuri, hajapata nyimbo nzuri. Hebu mimi nipe huyu kwamba nifanye naye hii video. Basi hapo ndipo nikakutana na Sapna, na tulivyokutana tukafanya kazi, na she was ready, she was happy, yani huwezi amini. Na huwezi amini nilikuwa nimemtreat vizuri sana kiasi kwamba nilivyokuwa nimemtreat mpaka tumefanya kazi tumemaliza, yani aliniambia Steve, you know, I think mimi ngoja nifanye kwa sababu si na hichi ni kitu ambacho kwangu kama ni opportunity hivi nimeipata kukutana na wewe, na nadhani tunaweza tukafanya, wewe tufanye bro, yani mimi nakubless tufanye hichi kitu, mimi nitafanya kwa moyo mmoja. Na mimi kwa sababu nilikuwa nimemwona Sapna ni binti ambaye ana kiu ya kufanya kitu fulani, nimemwambia yes, let's do it. Kwa hiyo hata baadhi ya clip zilipokuwa mule nilikuwa namshauri, namwambia okay Sapna, kutokana na jinsi unavyoonekana, hebu vaa vitu fulani, fanya hivi, fanya hivi. Kwa hiyo akawa yuko anaingia kwenye zile ambazo vitu ambavyo nilikuwa navitaka. So tumefanya ile video, mimi nikasafiri, lakini huwezi amini nilivyosafiri Sapna alipata chances nyingi sana na alionekana kwa watu wengi na watu wengi walimtumia, na nadhani alipata deals nyingi sana kupitia ile video, na nadhani alifanikiwa sana kuzidi hata mimi kwenye ile single, kusema kweli, kwa sababu mimi mwaka mzima nilikuwa niko nje ya nchi na sikufanya show kwa ajili ya Jambo Jambo.
Lakini pia kuna story ambazo zilikwenda mbali zaidi kutokea kwako na Sapna baada ya ile project. Nadhani uliweza kuzisikia hizi.
Yeah, nilisikia na of course mimi nilikuwa nafanya interview nikiwa niko nje, nilisikia hivyo. But mi si mlaumu Sapna. Sapna ni binti mzuri na nadhani Watanzania wanaweza wakampa nafasi, anaweza akafanya vitu vingi vizuri kwa sababu ana muonekano, na nadhani tu unajua wakati mwingine kama nilivyosema, sisi ni binadamu lakini pia ni wasanii. Kuna maisha tunaishi nje mbali na usanii. Kwa hiyo Watanzania watuelewe, kwa sababu ukiwa binadamu haukosi kasoro, umeelewa eh? Lakini kwa sababu ni msanii zinaonekana sana, so watusamee tu. Yeah.
Bwana, kwa kile ambacho nikizungumza Steve, nadhani ushaelewa. Yaani hatuna haja ya kwenda mbali sana. Yaani hivyo tumemaliza fresh kabisa. Na imekaa vizuri kwa sababu ni kazi ambayo amepremiere, ni kazi ambayo pia inafanya vizuri. Hapa tunazungumzia pia project mpya ya Niguse ama Gusa pia ambayo imetokea kwenye mikono yake kabisa. Smile, unapambana sana na mengi umeambiwa na Steve kwenye mziki mzima wa Zanzibar. Labda kwa jitihada zako hadi sasa hivi unahisi umefikia asilimia ngapi ya kusimamisha Zenji Flavour kwenye ramani ya mziki wa Bongo Flava?
Siwezi kusema nina asilimia nyingi, hata nusu bado sijafika, hata 30 sidhani kama nimefika, lakini kwa kitu bora kabisa ninachomshukuru Mwenyezi Mungu, kila siku nasogea hatua baada ya hatua. Leo pia kukutana na brother Steve RnB na kusema tunaweza kufanya kazi ni kitu kikubwa sana. Watu wengi sana, wasanii wengi sana wanahitaji kufanya naye kazi lakini hawajapata nafasi, lakini mimi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nimepata nafasi hiyo. Kwa hiyo nimshukuru Mwenyezi Mungu tu. Lakini chingine, hatua zangu zinaendelea kusogea, na kama watu wanaweza kufuatilia YouTube channel yangu pia wataona video pia ya wimbo wangu mpya ambao nimeachia Murika. Video imefanya na creator, lakini pia namshukuru Mwenyezi Mungu, kuna bado sijafikia hatua kubwa sana, lakini kitu ninachomshukuru Mwenyezi Mungu, kuna channel au kuna milango inafunguka kabla sijafikia hiyo hatua. Ndio kitu kikubwa ambacho mimi namshukuru Mungu, kwa sababu watu wengi, wasanii wengi tuna fight sana, lakini kuna milango inakuwa migumu kufunguka. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, sasa hivi nimepata collab kutoka Switzerland pia kupitia kazi yangu hiyo ambayo Murika nimeachia. Kuna jamaa kule wanaitwa Swiss Boys, ni wasanii kutoka Switzerland, lakini pia kuna collab pia ya Marekani, lakini pia kuna collab ya Morocco pia ambayo imetokea pia ya Daddy Poslim, nafikiri watu wengi wanamfahamu, msanii mkubwa kutoka Komoro sio Morocco. Nafikiri pia na collab ambayo nimelipata hapa ni jambo kubwa sana sana sana. Kwa hiyo nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua ambazo nasogea, lakini kikubwa naomba support sana sana sana. Mimi bado nahitaji kufika hatua kubwa sana, sio watu wanavyofikiria kwamba nafikiria tu Zanzibar, no. Nafikiria kuitangaza Tanzania na East Africa na Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo hata kazi zangu watu wakifuatilia nafikiri wataona ni kitu gani ambacho natarajia kukuja kukifanya. Naomba support. Mimi naitwa Smile the Genius. Kwenye Instagram naitwa hivyo Smile the Genius, YouTube Smile the Genius channel yangu, na sehemu nyingine Twitter Smile the Genius, hivyo tu.
Bana, fresh kabisa. Mimi nadhani umekamilisha poa na imekaa vizuri. Yaani kuhusiana na wewe tumeshamalizana kabisa. Brother mkubwa, waambie kitu Tanzania pia, lakini tuambie kwenye video kuna kipi ambacho labda watu wengi wategemee.
Okay, wategemee video nzuri sana kwa sababu hii project ambayo nimefanya ya My Love Life Rhythm ni project ambayo nilikuwa natazamia sana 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 kwamba badala ya ngoma zote kutoka tutafanya tour na tutafanya tour mikoani kwa ajili pia ya kipindi kirefu watu hawajamuona Steve RnB on stage, umeona eh? Kwa hiyo tutafanya tour na hizi ngoma zote tutapiga live with the band, umeona eh? Kama unavyojua Steve yuko na In Africa Band, umeona eh? Kwa hiyo tutafanya hiyo kitu, tutazunguka, tutapiga show za kutosha, so wakae tayari. But cha muhimu ngoma ya Gusa na ngoma zote zilizotoka zinapatikana. Ingia Instagram, kwenye akaunti yangu ya Instagram Steve RnB, kuna link pale, na ngoma zote ziko Boomplay, so unaweza pia ukaenda Boomplay uka download ngoma zote za Steve RnB. Lakini kwenye platform zingine zote inapatikana YouTube Steve RnB, ukiingia Utapata kusikia ngoma zote za Steve RnB ambazo zimetoka latest. Kwa hiyo mashabiki mimi na wa Steve RnB naomba tu wawe aware, wakae tayari, wamtafute Steve RnB wajue mengi kutoka kwa Steve RnB.
Bana fresh.